Shalom, shalom wana wa Mungu. This is Prophet Joshua Boneka. Niko hapa kukuletea ufunuo wa Yesu Kristo kupitia neno lake. Neno la Mungu lililo na pumzi ya Mungu linaweza kufundisha, kuonya, kuongoza na kuadabisha. Karibu tujifunze na kuomba pamoja.
Nataka nikufundishe nguvu ya neno. Hebu sema nguvu ya neno. Sauti yako iko chini.
Nguvu ya neno.
Sema nguvu ya neno.
Nguvu ya neno.
Isaya 55, tuangalie tuanzie mstari wa 10. Kuna kitu nataka tuanze kuangalia pale, alafu tutaenda kwenye somo letu rasmi. Anasema hivi: kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji ndivyo litakavyokuwa. Sorry, mstari wa 11, si ndio? Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, si ndio? Ndivyo litakavyokuwa nini? Litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, mbele yenu milima na milima vitatoa nyimbo. Na angalia maneno anayosema kuhusiana na neno lake. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Anasema hilo neno linalotoka kwenye kinywa changu, anaweka condition, anasema hilo neno halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Na unataka tuangalie kitu kimoja. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa ufunuo wa leo.
Amen.
Revelation Friday, Ijumaa ya ufunuo. So what happened? Kinachotokea, Yesu anamwambia shetani, anamwambia hivi, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana.
Amen.
Now, hapo kwenye kitabu cha Isaya Mungu mwenyewe anasema hivi, neno langu halitonirudia bure, halitorudi, ila lile neno ambalo nimelitamka limetoka kwenye kinywa changu, anasema hivi, litatoka, litaenda duniani. Anasema litaenda, litatimiza mapenzi yangu na wala halitonirudia. Neno litatimiza mapenzi yangu. Lakini anaweka condition, anasema lile neno limetoka kwenye kinywa changu na understand this, neno limetoka kwenye kinywa changu. The same word ambalo limetoka kwenye kinywa changu, anasema halitanirudia. Lakini anasema litatimiza yale yote mapenzi yangu mimi. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Hapa Yesu anaongea kuhusiana, huyu ni Mungu, ana specifically anaongelea jinsi ambavyo neno lake linavyoweza kufanya kazi.
Amen.
Litatoka kwenye kinywa chake, na likitoka kwenye kinywa chake halitamrudia, na lisipomrudia anasema litayatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo nataka tujifunze kitu kimoja. Kinachofanya mapenzi ya Mungu duniani ni nini? I want us to learn something. Kinachofanya mapenzi ya Mungu yatimie duniani ni nini? No, nataka tujifunze kitu. Anasema lile lililotoka kwenye kinywa changu litaenda huko duniani. Anakompea neno lake na mvua. Anasema kama mvua inavyoshuka, hilo neno ambalo nimelituma litashuka chini duniani, litafanya niliyoyatuma.
Amen.
Anayeambiwa hapa, you are not with me. Anayeongelewa hapa, Godson, sio malaika, is not an angel. Ni Yesu, Mungu mwenyewe anasema atatamka neno. Na lile neno akilitamka lenyewe ndio litakuja, na hilo neno ndio litakalofanya mapenzi yake duniani. In other ways to say, let me break it down. Maandiko yanavyosema, Yesu akamwambia, maneno haya ninayotamka ni roho. The words that I speak are spirits. So kama maneno ambayo ninayoyatamka mimi Mungu ni roho. Na hapa kwenye kitabu cha Isaya 55 tumeona anasema maneno ninayotamka halitonirudia bure. Neno linalotoka kwenye kinywa changu halitonirudia bure, bali litatimiza yale yaliyokusudiwa. Kuna kitu ambacho kinatokea.
Amen.
Angalia. Mungu anapofungua kinywa chake na akasema kitu fulani kiwe, lile neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, lile neno linabadilika kuwa kiumbe. When God speaks a word, Mungu akisema neno, lile neno linabadilika. Haliwi kama haya maneno tunayosema hivi. Haliwi kama haya maneno. Neno lile analosema, anasema maneno haya ninayoongea ni roho. Lile neno automatically linageuzwa, linakuwa ni kama kiumbe, kama mtu, ambalo huyo mtu wa hilo neno ataitwa jina la hilo neno. Maana yake hivi, Mungu akisema hivi, msiofu, mtanielewa kwenye maandiko. Mungu akisema na iwe amani, akisema na iwe amani, akisema na iwe amani, roho anasema maneno yangu ninayoyatamka ni roho. Roho ya kiumbe cha amani kinatokea. Kwa ile roho inakuja duniani, inahakikisha inayatenda mapenzi ya Baba.
Amina.
I wish mngenielewa. Okay. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, maandiko anasema hivi. Kumbuka hapa anasema neno la Bwana. Anasema vitu vyote viliumbwa kwa nini? Kwa neno. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo anasema hivi, na Bwana akasema na iwe nuru. Kilichotokea wakati Mungu anasema na iwe nuru ni nini? Aliposema na iwe nuru, a personality, kiumbe kilicho cha kiroho chenye maana, kilichobeba maana halisi ya nuru, kikatokea na kikaenda kuhakikisha duniani kumetokea kuna nuru, kwa sababu anasema neno lake halitorudi bali litaenda. Kwa anaposema litaenda, inamaanisha neno linaongelewa ni kama kitu au mtu, as a personality. Mtanielewa? Na ndio maana nataka nionyeshe paragraph mbili, tutaziangalia kwenye maandiko kifupi sana leo, alafu mtanielewa nachowaambia leo. Twende kwenye kitabu cha Yona. Yona sura ya kwanza. Yona. Umefika?
Yona sura ya kwanza.
Ngoja nataka tu hapa mstari wa kwanza tu. Maandiko yanasemaje?
Basi neno la Bwana lilimjia Yona.
Jamani, hatujafika tu. Mbona mnaniaibisha? Ukiona unashindwa kufika, fungua Biblia mbele, angalia Yona imeandikwa namba ngapi, fungua Yona. Kwa nini unapata shida? Eti, kwani kuna shida gani ukifungua mbele hapa? Unafungua mbele hapa. Kuna kitu kinaitwa table of content hapa. Kuna sehemu imeandikwa, unaangalia vitabu. Yona kurasa 926. Unatafuta. Kuna ambaye hajafika? Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Godson, tumefika?
Amen.
Haya, so
Basi neno la Bwana lilimjia Yona.
neno la Bwana lilifanya nini?
Lilimjia Yona.
Sio Mungu akasema na Yona.
Aha.
Malizia afu ni express ile andiko.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona
Basi neno la Bwana lilimjia Yona
mwana wa Amitai kusema.
na kufanya nini? What's this? Ambaye anaongea na Yona sio Mungu. Mungu yuko zake heaven. Akatamka neno. Akasema uende huko Tarshishi na mimi Ninawi. Nenda Ninawi kawaambie 1 2 3. Kilichotokea alipotamka lile neno akasema neno langu, atanirudia. Hapa maandiko anasema neno na neno la Bwana, sio Bwana. So kile alichokiongea Mungu akiwa heaven, roho ni maandiko nimeonyesha kwamba maneno yenu ni nini? Ni roho. Kwa roho ya kile kitu ambacho Mungu alichokiongea ndio ikaja duniani ikamfuata Yona. Yona anasema neno la Bwana likanijia nalo likasema. Kwa kilichokuwa kinaongea na Yona, it's not God. Ni neno la Mungu ambalo Mungu alishaliongea. Ila neno linakuja kutimiza yale ambayo Yona anatakiwa kuyafanya. I don't know if you understand me. Anasema neno la Bwana likafanya nini?
Lilimjia Yona wa Amitai kusema.
Mwana wa nini? Likafanya nini? Kwani ambaye anatakiwa aseme ni nani? Kinachotakiwa kusema ni kinywa. Ni kinywa cha Mungu, right? Sasa kinywa cha Mungu kimeshaongea. Kikiongea maneno, yale maneno yana, akisema Mungu akisema neno, yale maneno yake yanageuka yanakuwa roho. Ile roho sasa ndo ambayo inakuja kwa nani? Kwa inakuja kwa njia kama nini? Kama ndoto. Inakuja kama maono, inakuja kama sauti. Lakini anachokipokea ni lile neno ambalo Mungu alishaliongea. Kwake inakuja ndo kama Mungu ameongea, but ni roho ya ile neno alilotuma. Kwa likimfikia Yona, litamwangalia Yona yupo katika mazingira gani kunipokea. Either anisikie kupitia ndoto, anisikie kupitia maono. So lile neno ndo linakuja kufanya kazi ya Mungu. Leo nitaonyesha vitu you'll be shocked. So every time Mungu alipokuwa anaumba kwenye kitabu cha Mwanzo, utasikia Mungu akasema neno, kitu fulani kikatokea. Utasikia Mungu akasema, Mungu akasema na iwe hivi, ikawa. Kilichokuwa kinasababisha iwe ni nini? Ile neno naloliongea inakuwa kitu ambacho kinaenda kutimiza kile alichokisema. So the moment Mungu akisema maji yagawanyike, roho ya kugawanya mdomoni mwake, a spirit, roho ambayo itabeba umbo la kugawanyisha maji itatoka itaenda kugawanyisha maji. So neno la Bwana likafanya nini? Lilimjia Yona kusema. Iweje neno linakuja kusema? Kwani neno si linasikiwa? I wish mnielewe. We hear words. Tunasikia maneno. Maneno hayaji kuongea. Let's go deep. Kwa mfano, ninapoongea na wewe hapa, unasikia maneno. You hear the words. Lakini sio kwamba neno hili, kuna kitu nitakachowafundisha. Kwa sasa nielewe hivi kwanza. Sio kwamba hili linatoka, linakuja nachukua miguu, linakuja na kufuata, linaanza kuongea na wewe. But what the Bible is saying ni kwamba Mungu akisema neno linatoka linakuja kuongea na wewe. Alafu na Mungu anasema linatimiza yale yaliyokusudiwa na halitorudi. Kwa kazi yake ni kwamba likishafanya kazi yake Nitarudi kumwambia Baba, nimefanya kile ambacho umenituma. Nimetimiza mapenzi yako. Okay, nataka tumexamine Yona. Leo nitawaambia siri deep za Yona. What really happened to him. Okay, can we read just this passage? Anasema na kusema mstari wa pili.
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Ishia kwanza. Now, nataka tuelewe kitu kimoja. Yona is prophet. Is a prophet of God. Ni nabii wa Bwana. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Na Yona alifika kwenye dimension, alikuwa ana uwezo wa kujua neno la Bwana linapomjia. Now this time maandiko anasema, let me tell you something. Let me tell you something. Wakati Yona ameambiwa neno la Bwana limemjia, akalisikia ya kwamba uende Ninawi ukapige kelele nini juu ya nchi, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Maandiko anasema lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Kwa nini Yona atoke atake kukimbilia Tarshishi? Namba moja, nisikilize. We all know Yona sio mpumbavu na Yona sio mjinga wa kusema kwamba nimkimbie Mungu. Mungu yupo kila mahali na Yona ni prophet. Kwa nini anataka akimbie Tarshishi? Akimbie aende Tarshishi. Do you think Jonah was crazy? Yona alichokuwa anakimbia alikuwa anakimbia nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anaona kila kitu. Yupo kila mahali. Sasa wewe Yona unasema unamkimbia Mungu, utamkimbia utaenda wapi? Au wewe Yona kuna kitu gani ulichokuwa unakimbia? Maybe tuanze kuangalia in another way. What was really Jonah running away from? Kwamba Yona alikuwa anakimbia nini hasa? What's this? Maandiko anasema, ukisoma anasema hivi, ili ajiepushe na uso wa Bwana. Notice this. Ukisoma hilo andiko kwa Kiingereza anasema so that he goes far away from the presence of God. Ili ajiepushe uso. Ukisoma neno uso wa Bwana maana yake ni uwepo wa Bwana. Ukisoma hilo andiko kwenye mstari wa 4 nafikiri. Mstari wa 3. Mstari wa 3 kwa Biblia ya Kiingereza. Na Biblia ya Kiingereza.
It says, but Jonah rose up to flee unto Tarshish
But Jonah rose up, akainuka na kukimbilia Tarshishi,
from the presence of the Lord.
From the presence, kutoka kwenye uwepo Wa Mungu.
Of the Lord. wa Mungu.
Kwa hiyo listen to me.
Ndio.
Yona alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anajua ili niweze kulipokea neno la Bwana, Bwana ana principle zake. Ni lazima niwepo kwenye uwepo wake. Na uwepo wa Bwana haukai kila mahali. So Yona understood kwamba neno la Bwana ili linijie, kuna mahali ambapo natakiwa niwepo. There is a certain place. Kuna sehemu ambapo ukikaa ndio Mungu atasema na wewe. The same way ambavyo Mungu alipokuwa akitaka kuongea na Musa, alikuwa anampush Musa aende mlimani ili Musa alisikie neno la Bwana. Neno la Bwana limjie. Kuna mahali ambapo alitakiwa awepo. So Jonah being a prophet, anajua Mungu anaona kila kitu, lakini Mungu hakai kila mahali. You're missing this. He understands kwamba God is everywhere. I know Mungu yupo kila sehemu, but sio kila sehemu anakaa, na sio kila sehemu mimi kama nabii ambaye Mungu alilipa gharama ya kunitengeneza, najua Mungu kuna sehemu nikienda hawezi akaongea na mimi. I don't know kama mnanielewa. That is why utakuja kugundua Mungu akitaka kuongea na kina Elia, anawaambia njoo mlimani. Because there are places, kuna sehemu ambazo mtu akiwepo, that is where ambapo na Na ukisoma ile andiko unajua maandiko anasema nini? Unasema neno la Bwana likamjia na kusema nenda mlimani, Mungu anataka kuongea na wewe. The same situation hapa, neno la Bwana likamjia na kusema. I don't know kama mna. Kwa Yona na Yona ali understand hii principle kwamba Mungu yupo kila mahali ila hakai kila mahali. Uwepo wake haupo kila mahali. He's everywhere. Anaona kila kitu lakini haketi kila mahali. God does not sit everywhere. Mungu hakai mahali ambapo kuna uovu. Mungu hakai mahali ambapo kuna dhambi. So now what's this? What's this? Kwa hiyo Yona having an understanding kwamba kwa sababu anajua sifa ya neno la Bwana ni kwamba lenyewe likishatumwa lina amri moja ya kuhakikisha linatimiza yale ambayo yamekusudiwa. Sasa maneno alichokiumba ile neno lilikuwa ni kwamba neno lile linatakiwa lifanye nini? Lipelekwe Ninawi. So Yona akasema okay, kwa mimi kuwepo kwenye uwepo huu, kitu pekee ambacho naweza kikanisaidia nisiendelee kukerwa, lisiendelee, kwa sababu lenye litakufanya yale yaliyokusudiwa, kwa litaendelea kunisumbua. Ameniambia hivi, ataniambia kwenye ndoto, atanitumia, anamjua Mungu. The only present kitu pekee anachokufanya ni kuondoka kwenye uwepo wake. That is why alikuja na plan ya kwenda Tarshishi. He knows kuna mahali ni kuwepo kuna ukame wa hili neno. Neno la Mungu ni kame, haliwezi likanifuata kule. The word of God is so dry in that place. So lile neno haliwezi likataka kuongea na mimi kule, kwa sababu kule hakuna uwepo. Kwa sababu neno lake utalisikia na litakuja ukiwa kwenye uwepo wake. Kwa hiyo alichoanza kuanalyze akasema inanipasa niende sehemu ambapo hakuna uwepo wake, kwa sababu nikiwepo sehemu ambapo hakuna uwepo wake siwezi kulisikia hilo neno. I don't know kama mnanielewa. Si mnanielewa? Kwa hiyo condition ni kwamba Yona alielewa lazima pawe pana nini? Pana uwepo. Ndio maana maandiko anasema akajiepusha na uwepo wake na uso wake, kwamba aliondoka sehemu, alitafuta ni wapi ambapo hapana uwepo wa Bwana niende, kwa sababu hapo ndipo neno lake haliwezi kunifuata. Si kama mnanielewa? That's why kuna baadhi ya watu, there are many people wanalalamika, oh, nikienda kwa mchungaji, mchungaji anakuwa kama ananihubiria mimi kila Jumapili, kila nikienda sio nini. Unajua ni kwa nini? Unajua kwa nini hilo neno linakuja kwako? It's because hiyo sehemu kuna uwepo wa Mungu. Kwa sababu palipo na uwepo wa Mungu, neno lake litakuja kuongea na wewe tu. Ila sehemu ukienda ambapo ukikuta hakuna kinachokuhusu, hiyo sehemu hakuna uwepo wa Mungu. I repeat. Any place where there is a presence of God, neno lake litakuja kusema na wewe tu. Si tumesoma kwa Yona akasema nitajiepusha na nini?
Na uso wa Mungu.
Uso wa Mungu maana yake nini? Uwepo wake. So any place ambapo kuna uwepo wa Mungu lazima neno lake litakuja. It will come. Jonah having this understanding akasema nifanye nini? Niende wapi? Kwa nini?
Jiepushe na uso.
Ambapo ni uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Sitaki kwenda Ninawi. Lakini nikikaa kwenye uwepo wa Mungu lazima neno litakuja. I wish kanisa lingenielewa leo. Ngoja niwaambie. Tuendelee kusoma. Alafu niwaambie kitu kimoja.
Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini.
Kanisa zima tusome basi hapo.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Tunaendelea.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Endelea.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe ni mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Okay. Okay, and then what? Kwa analysis ya case inaanza kuonekana kwamba wamejua kwamba okay, ni kwa sababu amejiepusha na uso wa Bwana. Lakini kwani kule baharini kwa nini alilala? Tumalize. Tumalize paragraph.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie?
Tukutende nini ili bahari itulie?
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni, nitupe baharini, basi bahari itatulia.
You see. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Jonah is a prophet. Anaingia kwenye merikebu akiwa anaelekea Tarshishi. Maandiko yanasema pakatokea na nini? Dhoruba kubwa. Kiasi cha kwamba maandiko yanasema ikabidi watu waamue kubeba mizigo yao, vitu vyao, wavitupe ili kwamba meli isiwe nzito, isizame, ili iende juu zaidi. But what's this? Anasema hivi. Yeye Yona akawa amefanya nini? Amelala usingizi jamani. He was asleep. You see, Jonah is a prophet to understand. Ni nabii katika kiwango ambacho alikuwa anaweza kuelewa kwamba hata pakitokea jambo fulani anajua tatizo ni nini, anajua na solution ni nini. Kwa hiyo anaona wenzake wana struggle nje, hataki kuwaza, anajua kwamba hapa kufa hatutokufa. Jonah no, anajua alichokifanya. Sijui niwaelezee. Yuko hivi. Ni mtu ambaye amekaa katika uwepo wa Mungu kiasi cha kwamba anajua jinsi Mungu anavyofanya kazi. Anajua jinsi Mungu anavyo operate. Anajua hapa sipo kwenye uwepo wa Mungu. Anajua kile kitu kinachoendelea. Wenzake wana struggle, yeye amelala zake usingizi. Anajua hapa kufa hatutokufa. Aya, angalia. Then maandiko anasema nahodha akaenda kumwangalia, si ndio? Nataka ya matukio ni analyze tuyaone, alafu tuangalie kitu kingine. Anaenda kwa Yona. Yona. Yona vipi? Yona anaamka. Mbona wenzako tunahangaika huko umelala? Unajua, let me tell you something. Mnajua jinsi moja ambavyo Mungu anaoperate kusema na watu wakati mwingine. Kuna namna moja ambayo anasemaga Mungu husababisha mtu kuona. Let me break it down. Inaweza ikatokea kuna mtu anakuibia kila siku, usiwahi kuona. Lakini kuna siku moja, there is a single day ambayo itatokea tu siku hiyo. Sio muda wako wa kwenda labda sehemu ambapo unafanyia kazi, utajikuta umeenda ghafla tu. Alafu ikatokea kama unaenda na gari, gari ikakwama kwenye matope, akasema ngoja nitembee na miguu tu. Kuna wakati Mungu huwa anamsababisha mtu aone. God will cause you to see.
Ama kuna vitu ambavyo Mungu anakusababisha mtu asikie. Sasa huyu nahodha, sijajua, inawezekana kule ndani akiwa anaenda kutafuta, hakuwa ameenda kumwangalia Yona. Inawezekana labda hakuwa ameenda kutafuta labda kuna vitu gani vizito tunavitoe. To his surprise akiwa ameingia ndio anakutana na nini? Na Yona amelala. Comfortably amelala. Maandiko yanasema watoke nje. Vipengele mna vinoti. Wametoka nje. Wakiwa wamekaa pamoja, wakasema tupige kula. Kwa nini wapige kula na kuanza kuwaza kwamba inawezekana katikati yetu kuna mmoja amefanya mabaya? Do you think swala hali yao ya wao kuanza kupiga kula ilikuwa ni by coincidence? Yaani kwamba ni kitu ambacho kimetokea tu. Ngoja nitawaambia kilichokuwa kinafanya kazi. Subiri. Wakapiga kula. Na maandiko yanasema kula ilivyopigwa ikamwangukia Yona. Sio bahati mbaya. Yaani inamaanisha hapa katikati yetu tukaomba, tukapiga kula. Yule mtu ambaye kama tumeomba, tumeweka keki, atakayepatikana hapa kama ni kiongozi au la, ni Mungu amemchagua. Kwa sababu hata mitume walifanya the same. I don't know if you get me. Wakapiga kura. Kura ikamwangukia Yona. Imagine, Yona anawaambia, okay, umefanya hivi. Sasa sisi tufanyeje ama tukufanyeje ili dhoruba tulie? Jamaa alikuwa na solution. Usipate shida. Mimi nichukueni, mtupeni humo kwenye maji. Ngoja niwaambie kilichokuwa kinatokea. Ezekiel 2:2. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema,
Anzia mstari wa kwanza. Ezekiel 2 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
Tusome wote kanisa zima. 1 2 3.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
Akaniambia. Mstari wa pili.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Anza mstari wa kwanza tena.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Maandiko yanasema naye aliposema nami, naye alipofanya nini?
Aliposema nami, Roho ikaniingia.
Nini kikatokea? Okay. Kilichotokea ni nini? Aliambiwa asimame. Lakini yale maneno aliyoyaongea Mungu yakageuka kuwa roho. Na ile roho iliyokuwa anasema mwanadamu simama ndo ikamuingia Ezekiel, ndo akasimama. Kwa ni neno la Mungu limetimiza
Amen.
Kwa neno aliloliongea la kusimama likageuka likawa ni nini? Likawa roho, ambayo ile roho ndo ikamuingia ikamsimamisha. Kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. I wish mngenielewa. I will repeat that sentence again. Mwanadamu, simama, nataka kusema na wewe. Maandiko yanasema aliposema maneno hayo, alipofanya nini? Alipofanya nini? Maandiko yanasema roho ikafanya nini? Alafu ikafanya nini? Kwa Mungu alisema mwanadamu simama, lakini akijua mwanadamu hawezi kusimama. Na kauli ya Mungu ni kwamba Mungu akiongea lazima kuna roho inatoka. I wish you can understand. Ile roho ilipotoka ndo maandiko yanasema ikaenda ikamuingia. Ilipomuingia ndo ikafanya nini? Ikamsimamisha. So watch, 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 watch. Ngoja ngoja muelewe kitu hapa. So neno la Bwana, Kanisa la Bwana. Neno la Bwana lilipomjia Yona, likamjia na kusema, uende Ninawi ukapige kelele juu ya mji ule, maana dhambi yao. Kwa neno la Bwana lilitakiwa lifanye nini? Limfuate Yona, limuingie, limpeleke Ninawi, na likimpeleka Ninawi limfanye apige kelele. Right? Si ndio maana yake hiyo? What's this? Yona akiwa kwenye uwepo wa Bwana, tumeona kwenye Ezekiel 2:2. Neno la Bwana likamjia Ezekiel. Simama, nataka niongee na wewe. Roho ikamuingia, ikamsimamisha. So scenario inayotokea kwa Yona, neno la Bwana likamjia, uende wapi? Ukapige kelele juu ya mji. Roho ikafanya nini? What he did not know. Kilichotokea, ndio nataka niwaambie hata kilichotokea mawimbi baharini ni nini. Nisikilize. Wakati Yona anatoka nyumbani kwake anaenda sasa Tarshish, alipopanda kwenye merikebu, roho ilimuingia ndani yake. Ila roho iliyomuingia ndani yake ilikuwa inamcha huyu mtu hapaswi kwenda sehemu nyingine, anatakiwa kwenda Ninawi. You are missing the mark. So kilichotokea baharini, yale mawimbi na ule upepo ulikuwa unapiga, sio Mungu kutoka juu. No, ni lile neno ambalo limemwingia Yona, linakataa kwenda sehemu ambako alitakiwa kupelekwa. You are not here, you are not here, you are not here. Neno aya, the word of God limemuingia Yona nao. Na lile neno lile, maelekezo yake ni nini? Kwa Ezekiel liliambia simama. Kwa likiingia kwenye maisha ya Ezekiel litamsimamisha. Neno limetumwa kwa Yona, limemwambia inabidi uende Ninawi ukapige kelele juu ya nini? Juu ya mji. Kwa hiyo neno linashangaa limebebwa na mtu linapelekwa kwenye direction ambayo sio lenyewe linatakiwa liende. You are not here, you are not here. Kwa lile neno la Bwana likasema mapenzi ya Mungu lazima likatibua bahari yote. You are not here, you are not here. Yona akasema nitupeni kwenye maji. Alipotupwa kwenye maji, maandiko yanasema nyangumi alikuwa ameandaliwa tayari. Neno la Bwana likaandaa nyangumi. Na maandiko yanasema nyangumi yule alipombeba kwenye mdomo wake na tumbo la nyangumi, maandiko yanasema likaenda kumtema Ninawi. So what Jonah was fighting with, vita ya Yona ilibadilika. Yeye alidhani anapigana na uwepo, not understanding kwamba alichokuwa anapambana nacho ni ile roho iliyomuingia kwa sababu alisikia lile neno. Mungu akiongea neno linakuja linaingia ndani yako. Juzi wakati fulani nikawafundisha Bwana akaamsha roho zao. So what happened kwa Yona? Neno la Bwana lilikuwa hataki kupelekwa huko, limemuingia tayari. Unanipeleka direction ambayo sio. Kwa neno linakataa. Najua huko unakonipeleka ni mbali na uwepo wa Mungu, na kuna vitu kivifanya kutakuwa kuna disconnection, utachelewesha yale mapenzi ya Mungu yasitokee kwa wakati. That is why hata kama mtu kuna neno la Bwana limeingia ndani ya maisha yake, ila kuna umbali akienda akitenda maisha ya dhambi, anajitenga mbali, ile roho inamtoka, inaenda naye mbali. You're not here. Inaenda naye mbali. Akirudi kwenye uwepo wa Mungu, lile neno linapata nguvu tena, linaanza kumpeleka. So what happened to Yona? Ni lile neno lilipomuingia. Kama kwa Ezekiel likafanya nini? Bwana akasema simama. Ikawa roho ikamuingia, pa, kamsimamisha. Lakini aliambiwa usimame ni nani? Lakini sasa kwa nini mambo ya roho yanatokea tena hapa? Sababu maneno ya Bwana sio maneno bure, ni yanageuka yanakuwa ni roho. Ikishageuka kuwa roho, inakuwa ni kitu ambacho kinatakiwa kifanye kile alicho Mungu alichokisema. Na anasema kitakuja kufanya na kutimiza yale yote mapenzi yake. Na alisema halitorudi. Kwa lina assignment, ikishamaliza inabidi limrudie mzee. Limwambie mzee, ulichokitamka nimekifanya. This is not an angel. Huyu sio malaika. This is just a word of God from his mouth. Can you imagine maandiko yanasemaje?
Nyangumi kammeza Yona siku 3, aenda kumtema kwenye pwani ya Ninawi. Kwa nini simteme? Wewe, kwa nini sio sehemu nyingine? Kama ni coincidence, kwamba ni kama ni bahati mbaya, kwa nini akamteme pale pale? Neno la Bwana liliingia ndani yake, litakiwa limpeleke Yona wapi? Sio sehemu nyingine. Sema nguvu ya neno la Bwana. Mnajua haya maneno ninayoongea hapa ni maneno ya Bwana. Yanapowaingia yanawavuta na kuwapeleka kwenye kile kitu ambacho Mungu mtakia mkakifanya. I wish you can understand. Let me show you something. Maandiko anasema Yona alifika, alitembea mji mzima kwa siku ngapi? 3. Wewe unaweza ukatembea Dar es Salaam mzima kwa siku 3? Mjue Ninawi atakiwa atembee siku 40 for 40 days. Yaani ili kumaliza, yani siku 40, usiku na mchana. Anatakiwa atembee usiku na mchana, anapiga makelele. Mmetenda dhambi, mmetenda dhambi, mmetenda dhambi. Wewe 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 wewe. Alafu can I tell you something? Kuna vitu unavyoweza ukavifanya. Lakini neno la Bwana kwa sababu linatakiwa litimize mapenzi ya Mungu. Hata kama kuna njia ulitumia ya makosa, litakuja kukuchomoa tu. Wewe unajua ni kwa nini option iliyobaki ni kwamba huyu kijana anatakiwa amezwe na nyangumi? Watu wa Ninawi wengi walikuwa wanamwabudu Mungu wa kwenye bahari. Go and read in your history. They used to worship God's fish. Walikuwa wanaabudu miungu ya kwenye maji. Walivyomuona Yona ametoka kwenye maji na kwenye nyangumi, they saw it was like a god. Kwa walipotoa decree, you are not here, you are not here. The word of God likishapewa kazi ya kutimiza mapenzi, Mungu ashamaliza. Mungu akishasema, ndio anasema akishasema hakuna wa kumpinga. Unajua ni kwa nini? Lile neno ndo kazi yake, linaenda kuhakikisha kufanya yale yote yaliyosemwa na yeye. I wish you can understand. Kwa Yona safari ya siku 40. Akaifanya kwa siku ngapi? Mji mzima. Neno la Bwana akasema, ulinipotezea muda wangu. Ulinipotezea muda wangu kwa kwenda huko. Umenipotezea siku 3 nyingine kwenye samaki. Sasa zile siku 3 ulizozipoteza kwenye samaki, nami nakuchukua na kupeleka, utaifanya kazi kwa siku 3. Neno likamsukuma kwa siku 3. Akachoka, akaamua kwenda, akapanda kamti. Kakakua. Akaamua kulala pale. Mungu anaposema na wewe, neno linalotoka kwenye kinywa chake Mungu likiingia kwenye maisha yako, linakusukuma kwenye yale ambayo Mungu anataka wewe afanye. Ukimsikia Mungu anakuambia hivi, ninataka uniabudu. Unajua maana yake nini? Kuna roho itakayokuja ndani yako itakufanya umwabudu. Mungu akisema utakuwa mtu mkuu kwenye taifa la Tanzania, ile roho ya mtu mkuu itatoka, itaingia ndani yako na itakufanya, sio kwa sababu yako, kwa sababu alikisema Mungu. Kwa hiyo kwa nini nasema ni lazima litimizwe? Kwa sababu God understood kuna shida kwenye hali ya binadamu. Kuna wengine wanajiepusha na uwepo wangu. Unapoishi maisha ya dhambi, when you live a life of sin, sio kwamba mapenzi ya Mungu hayatatimia kwenye maisha yako, ila unayachelewesha, you are delaying. Kwa sababu kama ni yule Yona anatakiwa aende Ninawi, tayari ameshapoteza, sijui hatujui walisafiri kiwango gani mpaka kufika mpaka pakatokee upepo, si ndio? Hatujui ni siku ngapi zilizotumika. Sisi tunapewa tu incidents kwamba kuna siku 3 alikaa ndani ya tumbo la samaki. Hatujui ni siku ngapi alizopoteza. Unajua je exact time ambayo Mungu alitaka Yona aanze kazi? Inawezekana ni pale pale alipoambiwa atakiwa afanye kazi hiyo, lakini ameshapoteza muda kiasi gani? Do I make sense? Eh? And I'm telling you, mimi ninavyoamini, sijui. Nafikiri nikienda heaven siku moja nitamuuliza Yona, bro, uliishije kwenye tumbo? Ulikuwa unaomba maombi gani?
Alikuwa anaomba toba, si Baba nisamehe, nimekamatika. Akaamua kupandishwa kwenye submarine. Wewe hutaki kupanda usafiri wa watu wengine, wewe utapanda usafiri wako mwenyewe. So every time utakapokaa katika uwepo wa Mungu na ukilisikia neno la Mungu, tambua ya kwamba kinachotokea, nguvu ya neno la Mungu lile analokuambia litakuingia ndani yako na litatimia, haijalishi katika mazingira gani. Haijalishi upo kwenye mazingira gani. Na unataka kama kanisa la Mungu to develop character ama tabia ya kutaka kumsikia Mungu akiongea na sisi kila siku. Anasema neno langu litafanya nini? Mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Kwenye Isaya 55:11 anasemaje? Anasema neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu halitomrudia. Kumbe neno ambalo unatakiwa ulisikie ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa mfano, kuna kitu fulani nilikuwa nawafundisha. Hii Biblia unayoisoma hii, haya maneno yote hayakufai wewe na wala hayakusaidii chochote, ila yatakufaa na kukusaidia wewe katika condition moja. Ukisoma Timotheo wa pili 3:16 anasema neno lolote lile lenye pumzi ya Mungu hilo lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kwa kuadabisha, kwa kuongoza. Kwa inamaanisha neno lenye pumzi ya Mungu ndio neno lenye lililotoka kwenye kinywa chake. Ndio maana unaweza ukasoma Zaburi ya 91 yote, lakini ukajikuta umestaki kwenye mstari wa 7. Kwa sababu mstari wa 7 una pumzi ya Bwana. Kwa hapo ndicho kinywa cha Bwana kinachoongea. Kwa hicho kitu ndio kinaingia ndani yako, kitafanya sawa sawa na ulivyokiona. That's why neno la Mungu lolote likikosa pumzi ya Mungu. I wish you can understand. I wish you can understand. Neno la Mungu likikosa pumzi ya Mungu, when the word of God lacks the breath, it is useless. Ndio maana kuna watu wanasoma. Unasoma kama upolisa kwa sababu hakuna pumzi ya Mungu. Na pumzi ya Mungu inapatikana kwenye uwepo wake. I wish you can understand me. I wish you can understand me. Nataka tuombe ombi moja. Wafundisha wangapi mmeelewa? Wangapi mmeelewa? Sasa mchungaji, hicho ulichofundisha kinatusaidia nini? Kinakusaidia hivi. Kwanza, faida kusikia Mungu akiongea na wewe. Endapo utamsikia Mungu akiongea na wewe, namba moja, imani yako inaongezeka. Imani yako inaongezeka. Maandiko yanasema chanzo cha imani ni nini? Kusikia nini? Lipi? Linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Watu wengi imani zao zinakuwa chini kwa sababu gani? Hawajamsikia Mungu. Ukimsikia Mungu kuhusiana na jambo fulani na hali fulani kwenye maisha yako, you will come to understand kwamba kila wakati ukimsikia Mungu, imani yako itathibitika. Unainuliwa tena. Unapokea nguvu. I want you to understand, kuna wakati mwingine I kept to realize kuna watu wengine Mungu huwa anaruhusu hata tutamke, anaturuhusu tuongee unabii juu yao. Many times, mara nyingi Mungu lile neno anapoliachia linaenda kuwaimarisha, linaenda kuwatia nguvu. Kama Mungu amesema na mimi hiki, kama Mungu amesikia maombi yangu haya, kama Mungu amesikia taabu yangu hii, inamaanisha Mungu yuko pamoja na mimi. It is a pure sign kwamba Mungu yuko pamoja. Imani yako inathibitika, you are strengthened. Mtu yote ambaye hajamsikia Mungu ni mtu ambaye anaishi katika maisha ya kutokuwa na imani. Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa chake. Sasa wewe chanzo cha imani yako ni nini? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie chanzo cha imani yako ni nini? Hata kusema hivyo hamtaki. Muulize tena. Sauti yako iwe juu sana. Haitoshi. Amekwambia nini? Lipi?
Unapata muda wa kukaa na kumsikiliza? Eti. Leo siendelei sana, siendelei sehemu ya pili. Sehemu ya pili tutaangalia wakati mwingine. Labda Jumapili. Tunaweza tukaanza sehemu ya pili ya hili somo. Haleluya. Kwa maneno ni nini? Mungu akiongea neno linakuwa ni nini? Ile roho ikishatoka inafanya nini? Inakuingia ndani yako. So mtakuja kuelewa baadhi ya vitu vingine deeper. Kwamba Mungu akisema nitakuinua, ile roho inatoka kwenye kinywa chake inakuja inaingia ndani yako, ndio inakuinua wewe. Nitakubariki, nitaita watu kutoka mataifa waje wakuletee hazina. Ile roho ndio inatoka inaenda kuwaleta wale watu, ambapo sasa ikitoka kuna backup ya malaika. And of which tutaangalia maybe the other time, tutaangalia kwa yale maneno mabaya ukiongea, what happens? What happens? What demons are involved? Simama kwa miguu yako. Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Chochote kile kinachonitoa kwenye uwepo wako, ninakikataa kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachonitoa kwenye uwepo wako, ninakikataa kwa jina la Yesu.
Iwe ni watu wananitoa kwenye uwepo wako, Baba, hao watu waondoe.
Iwe ni watu wananitoa kwenye uwepo wako, Baba, hao watu waondoe.
Chochote kile kinachonitoa kwenye uwepo wako, kuanzia leo kikae mbali na mimi kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachotoka kwenye uwepo wako, kuanzia leo kikae mbali na mimi kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachonitenga na uwepo wako kikae mbali na mimi kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachonitenga na uwepo wako kikae mbali na mimi kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachoniondoa kwenye uwepo wako Bwana Yesu, kuanzia leo kikaniachie maisha yangu.
Chochote kile kinachoniondoa kwenye uwepo wako Bwana Yesu, kuanzia leo kikaniachie maisha yangu.
Mtu mmoja piga makofi na kemea, kemea kila kitu kinachojaribu kukutoa kwenye uwepo wa Bwana Yesu.
Raba roko roko zaka revale zakate labraka zokoto rabraka zorokoto leka roko zokoto vraka zekate labraka roko zokoto reka zokoto laka roko zokoto vraka rebakate alebraka roko zokorovala elabraka zokoto leka zokate alibraka zokoto rabraka rokozo leka robraka zekate rabrakato aleka roko zokoto valeba reka roko zokoto labraka roko zokoto valeka lobraka roko zokoto areka zokoto roko zokoto arebaraka roko zokoto araba roko zorokoto areka roko zokoto valeba raka roko zorokoto areba reka roko zorokoto arabraka roko zokoto arebraka roko zokoto.
Makobande beleba daskapata leda riantas kapata tatatete rentos abate badosta bia baba bakwembe beskota batate rendosta rendostaindasta ibraska patapata ibraska patapatapata ibraska patapatapata ibraska patapatapata ibraska patapatapata ibraska patapatapata irantes kapatata irantes tatata irantes tatatata irantes tatatata ibrasko paliadosta mendostaledate ibraska patatata irantas tatatata irantas tatatata erandostariada baronta basqueiba bambeskapata yabambebesta bientaskata irantastatate idastatata ibraskatatata iranto baido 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 ratota ibraskata.
Chochote kinachonitenga na uwepo wako, kinachoweka kizuizi, kinachoniweka mbali, katika jina la Yesu ninakiondoa kwa jina la Yesu, kikaondoke kwa jina la Yesu. Chochote kilichotumwa katika maisha yangu kunitenga mbali, kuniweka mbali na uwepo wako, ninakiondoa kwa jina la Yesu, nakikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mazingira yoyote yale yaliyo nje ya uwepo wa Bwana, ninakata uhusiano nayo, ninaweka ugomvi kati yangu mimi na mazingira yasiyo na uwepo wa Bwana Yesu.
Mazingira yoyote yale yaliyo nje ya uwepo wa Bwana, ninakata uhusiano nayo, ninaweka ugomvi kati yangu mimi na mazingira yasiyo na uwepo wa Bwana Yesu.
Ninaweka ugomvi, ninajifarakanisha na kila mazingira yasiyo na uwepo wa Bwana Yesu.
Ninaweka ugomvi, ninajifarakanisha na kila mazingira yasiyo na uwepo wa Bwana Yesu.
Hebu jifarakanishe nafsi yako na hayo mazingira.
Raba roko roko sarabato.
Najifarakanisha. Sema Baba katika jina la Yesu.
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 Roho Mtakatifu, nipeleke sehemu palipo na uwepo wa Roho wa Bwana, palipo na uwepo wa Mungu.
Roho Mtakatifu, nipeleke sehemu palipo na uwepo wa Roho wa Bwana, palipo na uwepo wa Mungu.
Roho Mtakatifu, niongoze mahali palipo na uwepo wako, niongoze mahali palipo na uwepo wako, niongoze mahali palipo na uwepo wa Bwana, mahali ambapo nitasikia sauti, mahali ambapo nitalisikia neno la Bwana, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niongoze mahali palipo na uwepo wako, niongoze mahali palipo na uwepo wako, niongoze palipo na uwepo wa Bwana, mahali ambapo nitasikia sauti, mahali ambapo nitalisikia neno la Bwana, katika jina la Yesu.
Maombi uliyoomba yatakufarakanisha na sehemu zile ambazo hazina uwepo wa Mungu.
Automatically utajikuta ukiingia sehemu ambapo sio ambayo ina uwepo wa Mungu. Utajikuta hauna amani, utaona hauna raha, utajikuta unataka kuondoka eneo hilo. Ukiona ishara hiyo, umeingia kwenye sehemu ambapo hakuna uwepo wa Mungu. Upo katika sehemu ambapo pataua uwepo wako, pataua, patakata neno la Mungu ndani yako usilisikie tena. You are blessed in Jesus name. I say you are blessed in Jesus name.
Amen.
I say you are blessed in Jesus name.
Amen.
I repeat, you are blessed in Jesus name.
Amen.
You are blessed in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ni dhahiri Roho Mtakatifu amekuhudumia na kusema na maisha yako. Unaweza ukawasiliana nasi pia ukajiungamanisha na ibada hii kwa sadaka yako kupitia nambari 0654 27 99 17. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya kawaida ama WhatsApp. Pia inapatikana mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Joshua Boneka, na Mungu akubariki sana.